Hii ishara inayojionyesha hii, maana hata wakati tukiwa watoto wadogo tulikuwa tukiambiwa kuna akhiri zama.
Hatuwezi kuchemsha maana hiki kinaonekana ni kitu cha ajabu. Tumepata mshtuko, hatuwezi kula.
Bado ni ripoti ya Ayo TV, bado tupo mkoa wa Dodoma kuendelea kuletea matukio ya ajabu ambayo unaweza ukajiuliza inakuwaje, inawezekanaje, kwa nini imetokea? Sasa majibu yote tupo nayo hapa. Sasa tupo katika nyumba moja ambapo kuna tukio limetokea kwamba kuku ametaga yai ambalo si la kawaida. Wengi tunafahamu kwamba mayai yanakuwa katika umbo gani. Sasa yai hili lipo katika umbo la tofauti, sio utumbo, sio uyoga. Lipo kama utumbo, lipo kama uyoga. Sasa watu wanashangaa inawezekanaje kwamba kuku anataga yai kama hili. Sasa tupo na yule ambaye ndiyo mmiliki wa huyu kuku kutufahamisha kwamba imekuwaje kuku akataga yai kama hili ambalo hata wewe pia kwamba litakushangaza kwamba imewezekanaje.
Kwa jina naitwa Toa Hamisi, jina maarufu naitwa Tangari.
Tangasha.
Tangari.
Tangari.
Yeah.
Bana, watu wanashangaa sana kuku kutaga yai kama hili, alafu tunaambiwa kwamba huyu kuku ni wa kwako.
Hata mimi nimeshangaa sana wakati ninajiandaa kwa subiri nyinyi na ndio nataka kutoka tu nielekea kwenye huyo mbuzi alikuwa wa ajabu. Mke wangu alikuwa ndani anaenda kuangalia kuku kama anataga. Kawaida huwa anataga, anachukua mayai anahifadhi. Sasa alipofika akaambia, hebu njoo uone huyu kuku ametaga yai la aina gani? Ndio nilipofika nikamkuta ile yai, nikaanza kulishangaa hata mimi.
Huyu kuku ni uzao wake wa ngapi?
Huyu kuku uzao wake ndio mara ya kwanza hii. Ni bado mtetee.
Na wakati kwenye hatua za kutaga ni yai lake la ngapi ile?
Sina uhakika, labda ni la pili. Kufuatana na mke wangu anavyosema ni yai la pili.
Pengine sasa mmefikiria kufanyaje ile yai?
Hili yai itabidi tu tulitupe kwa sababu hata kula halifai. So unaona lenyewe ni kadogo, alafu limekaa kama utumbo.
Kwa umbo la yai ndio limekufanya kwamba mnaogopa kulila ama ni kwa sababu labda ni lidogo ama kwa nini?
Ili kwanza umbile la yai hili linakutisha. Alafu ni dogo. Huwezi kula kitu kama hichi unakiona kama kitu cha ajabu, hakijawahi kuonekana.
Kwa hiyo ndio hofu yako kubwa.
Ndio hofu yangu hiyo.
Pengine unaweza ukahisi imesababishwa na nini mpaka kuku kutaga hivi?
Hii kuku anatuonyesha dunia hii ilivyofikia, naona kama ukingoni. Tunaonyeshwa vitu ambavyo hatujawahi kuviona.
Kuku kutaga yai mithili ya uyoga. Kwa ile yai mnakwenda kulitupa.
Hili yai tunaenda kulitupa.
Lakini kama mnasema huyu kuku ni yai lake la pili kutaga kwenye uzao wake, yai la kwanza lilikuwa hivi.
Yai la kwanza liko kawaida kama mayai mengine, jinsi na umbo lake ni kama mayai tu ya kawaida.
Naitwa Mama Husna wa Itorolo Machinjioni.
Wewe ndo mama mmiliki wa huyu kuku.
Ndo mmiliki wa hii kuku.
Uligundua vipi kwamba huyu kuku ametaga ile yai?
Tuligundua, tulisikia kuku inapiga kelele, tukajua hii kuku imetaga, ngoja tukachukua ile yai tuhamishe tuweke kule ndani. Ilikuwa nataga huku nje huku jikoni, ndo tukakuta kitu cha ajabu kama hiki.
Pengine huyu kuku kwenye uzao wake hali ikoje?
Hii kuku ndo mara ya kwanza hii haijazaa watoto wengine. Mimi nimeona tu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu tu, na ila tuliona ni maajabu.
Pengine sasa mnafikiria kufanyaje?
Hatuna jinsi ya kufanya, tunaangalia tu labda itage tena, tuangalie itataga nini.
Kwa ile yai mnalifanyia matumizi gani?
Ili tutalitupa tu, sasa tutafanyaje?
Sasa kwa nini msichemshe ama mkakaanga?
Hatuwezi kuchemsha maana hiki kinaonekana ni kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu, lakini si naona kuna yai ndani.
Kuna yai ndani lakini tumepata mshtuko, hatuwezi kula.
Naitwa Yusufu Omari Kimolo, ni mkazi wa kijiji jirani ambacho ni kijiji cha Itorolo. Hapa ni kijiji cha Machinjioni, kata Itorolo. Ni kweli ili tukio nililoliona kwangu mimi tangia kuzaliwa bado sijaona kitendo ati kitu kama hichi. Kwanza limekaa kama vile uyoga, alafu baada ya kuanguka hapa chini, jinsi nilivyoangalia linatoka nini? Linatoa ule maji maji kama yai. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho nilichokiona kwangu mimi. Haya, sijui ndo mpango wa Mungu anatuelekezeje, hatuelewi. Lakini nikirudi kwa upande wa Mungu, Hii ishara inayojionyesha hii, maana hata wakati tukiwa watoto wadogo tulikuwa tukiambiwa kuna akhiri zama, kuna vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza ambavyo si vya kawaida, mtakuwa mnaviona vya maajabu. Na nafikiri mimi siku hii ya leo naanza kuona vitu vya maajabu mara mbili kwa wakati mmoja.
Hili tukio huwa yanatokeaga mara kwa mara, hata miaka iliyopita ilitokea pale Sauna cha ng'ombe, lakini kilichoendelea hatukuelewa. Alafu sasa hivi libare limejitokeza hapa, lakini mimi nasema ni uwezo wa Mungu, siwezi kuelewa, ni uwezo wa Mungu.
Kwa upande wako kama jirani na mkazi wa eneo hili kwa miaka mingi umeishi hapa,
Sijaliona, limenishangaza.
kuna wengine wanaweza wasema imani za kishirikina, kuku kafanyiwa labda.
Hapana, hapana, hii ni mapenzi ya Mungu. Ushirikina, usiingie kwenye ushirikina. Hii ni mapenzi ya Mungu. Kibinadamu ndio wanasemaga ni ushirikina, lakini ukirudi ukizama, wewe umeumbwa na Mungu. Alafu leo bado unakwenda kusema huyu ni mganga au mnamfanya Mungu, si sahihi. Wewe rudi kwa Mungu tu, ni mpango ya Mungu.